Be following up on the developments and we'll be bringing you up to speed on that. Now let's move on to Meru, where leaders from the county have planned to hold a mega public rally at Maili Tatu Stadium in Igembe Central Sub-County in Meru County on the 16th March this year to discuss way forward for Meru County. According to the leader of minority in the Meru County Assembly, Mwenda Ithili, the meeting will bring together all leaders from Meru and members of the public. Mwenda said due to the wrangles being witnessed in Meru over the poor leadership by the governor and lack of development projects in the county, they have found it necessary to have a public rally to discuss the way forward.
Sisi kama viongozi tumekuwa tukiongea maneno ya Meru. Tunasema ya kwamba Meru iendi sawasawa. Tunasema ya kwamba ile pesa yote inatoka Nairobi inakuja hapa Meru inaharibiwa yote, hakuna kazi ambayo inafanya mpaka saa hii. Meru iko hivyo tu, county government hakuna mradi, so kwa devolution hakuna kitu imehappen, kwa national government hakuna kitu imehappen. So sisi tunasema hivi, lazima tukae chini kama viongozi na watu wetu wa Meru, na ndio sababu tumetangaza mkutano 16th. 16th tutoke wote wa Meru tukutane Maili Tatu, more than 50,000 people, tukutane tuongee maneno ya Meru. Hatutaongea viongozi peke yetu tena, lazima tuongee na wananchi wetu wakiwa nyuma yetu ili tuweze kusikika, sababu tukiongea viongozi peke yetu watu wanatusupport. Tunajua kwamba yale tunasema watu pia wanaitikiana na hiyo maneno tunaongea yote, lakini ni vizuri tuongee pamoja na watu wetu.
From Meru to Kilifi, where a 72-year-old Italian national with Kenyan citizenship was arraigned in Kilifi.